Makosa 10 ambayo yanapatikana kwenye video mpya ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambayo inafahamika kama Mtasubiri. Kosa namba 1, kuiba viewers. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba video hii imeweza kujidhihirisha wazi kwamba limeweza kutumika roboti katika kuboost viewers. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hamna video yote ya Bongo Flava ambayo imewahi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku moja na bado isiingie kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Lakini ngoma ya Diamond Platnumz imefika mpaka viewers milioni 1,300,000 na haijaingia kwenye trending tab. Labda ngoma ambayo ilifanya hivyo ni ngoma ya Alikiba Alikay for Lil ambayo inafahamika kama Jealous, ambayo ilikuwa imemshikisha mtu mzima Mayokun, na ngoma hiyo ilifanya hivyo, ilishinda kuingia kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania kutokana kwamba ni collaboration kati ya msanii kutokea Tanzania pamoja na Nigeria. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wana watching ngoma hiyo walikuwa ni wa Nigeria. Ndicho kitu ambacho kilifanya ifikishe 1 million viewers bila kuingia kwenye trending tab hapa nchini Tanzania. Lakini kwa ngoma ya Diamond Platnumz wote ni wa Tanzania na Watanzania wameiangalia kwa wingi, lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba imeingia kwenye trending tab ikiwa ni zaidi ya viewers milioni 1,500,000, kitu ambacho kimeweza kuwadhihirisha Watanzania kwamba kuna roboti ambalo limeweza kutumika katika kuiba viewers. Namba 2, kutomlipa Video King. Nadhani kama umetazama vizuri video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambaye inafahamika kama Mtasubiri, utakuwa umemwona yule jamaa ambaye ameanza kama mwanakwaya, yule jamaa ambaye anaongoza kwaya na vitu fulani kaa hizo, anaongoza kina Zuchu kabla Zuchu hajatoroka hapo kwenye kwaya kwenda kwenye kwichi kwichi na vitu fulani kaa hizo. Sasa huyo jamaa kuna voice note ambazo zinavuja toka siku ya jana, zinasambaa sana most especially kwenye pages za Udaku na Instagram. Yule jamaa anamlalamikia director Ivan ambaye ndiye director ambaye amehusika na mchongo huo. Mmoja kati ya madirector ambao wanafanya poa kwa sasa ndiye director ambaye ameweza kutengeneza video ya Zuchu pamoja na Diamond ambaye anafahamika kama Mtasubiri. Ni voice note ambayo imeweza kutrend sana kinoma noma, ikiwa ina jamaa analalamika hajapata stahiki zake. Ni jambo la kustajabisha kuona msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anafanya kazi na Video King, kazi kubwa kwenye video kubwa kama hiyo, lakini kikubwa ni kwamba Video King anakuwa alipwi. Ni kitu ambacho kimeweza kuwakera watu wengi. Kosa namba 3, vionjo kukopiwa kutoka kwenye nyimbo za Harmonize. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukitazama video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambayo inafahamika kama Mtasubiri, lakini pia ukaangalia video ya Harmonize pamoja na mwanadada Lady Jaydee, ngoma ambayo inafahamika kama Wife, moja kati ya ngoma ambayo ilipatikana kwenye album ambayo ilikuwa na takriban nyimbo 18, album ambayo ilitoka mwaka 2020 ambayo inafahamika kama Afro East. Ni moja kati ya karibia asilimia 50 au 60 ya vionjo ambavyo vinapatikana katika video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameviiba au wamevikopi kutoka kwenye video ya Harmonize pamoja na Lady Jaydee. Mfano, ukiangalia kipande ambacho Diamond Platnumz ameshikilia Rose wamekitoa kule, lakini ukiangalia maeneo most especially maeneo ya Ushorobo pamoja na Magoroto Tanga ambao wametumia kushutia video hiyo, ndio maeneo yale yale ambayo yalitumika kushuti video ya Harmonize, Hamonenga Jesh Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hicho kitu kimeweza pia kumshusha, kitendo cha kucopy location za rafiki yake na baadhi ya mapigo kama kushikilia Rose kwa maua ya waridi katika video hiyo. Kosa namba 4, kurudia location. Tunajua Diamond Platnumz ngoma kadhaa ikiwemo ngoma ya The One aliirekodia huko Magoroto Tanga, lakini utaona location pia ambazo zimeweza kutumika ni hizo hizo za Magoroto pamoja na Ushorobo. Si jambo zuri kwa msanii kurudia location kutokana kwamba location zipo nyingi, anaweza akatumia location nyingine kuliko kurudia location ambazo yeye tayari alishazitumia kwenye music videos zake zilizopita. Kosa namba 5 ni usalama wa mwanadada Zuchu. Hili ni jambo ambalo limeweza kupigiwa kelele sana. Kama umeangalia vizuri video toka inaanza pale ambapo Zuchu yuko kanisani anaimba kwaya, lakini baadaye anakuja anatoroka, anapanda boda. Cha kushangaza, boda boda ambaye amembeba mwanadada Zuchu amevaa helmet, lakini Zuchu hakuvaa helmet. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kukipigia kelele na kusema kwamba Zuchu kama kioo cha jamii anakuwa ana portray ujumbe gani kwa most especially mashabiki ambao wanashabikia muziki wake. Yeye hajavaa helmet, anakuwa ana inspire vipi watu wengine ambao wanatumia bodaboda katika usafiri wao wa kila siku. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupigia kelele na inabidi kwenye video tujaribu kuwa mifano. Zuchu ni msanii mkubwa na Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo wakipanda bodaboda bila helmet ni jambo ambalo pia linakuwa linahatarisha usalama wao na usalama wa watu ambao wanawafuatilia. Namba 6, mikao au the way ambavyo wameonekana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Na tunajua Diamond Platnumz alishathibitisha kwamba Zuchu na Diamond sio wapenzi, lakini wanafanya biashara. Lakini kunazo mionekano ambayo imeonekana humo kama kukisiana mouth to mouth, lakini pia kuna ile kushikana mapaja na vitu fulani kaa hizo. Ni vitu ambavyo huenda hata kama ni biashara, lakini isifike hatua ya kumfanya mtu ambaye hauko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, huenda unakuwa unamharibia vitu vingine. Huenda Zuchu ana boyfriend wake, huenda na Diamond ana mpenzi wake, lakini vitu ambavyo vinaweza vikawaharibia kutokana na ile mionekano ambayo ameonekana nayo kwenye video. Lakini pia maudhui ya video, tunafahamu kabisa kwamba watu wengi ni waumini, most especially wa dini ya Kikristo, lakini kikubwa when it comes kwa mtu unaonesha kwamba unatoroka kwenye kwaya kwa ajili ya kwenda kwenye kuchikwichi, ni ujumbe ambao watu wengi hawajaupenda. Kosa namba 8, kurudia idea za nyimbo ya nyimbo ambayo ilifahamika kama Nitampata Wapi. Ni nyimbo pia ya Diamond Platnumz ambayo alitoa miaka kadhaa ya nyuma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba na idea ya Diamond Platnumz kuwa na kinanda au kupiga kinanda ni idea ambayo alishaitumiaga katika nyimbo ya Nitampata Wapi. Sasa kitendo cha kurudia idea hii inaonyesha wazi ameweza kuishiwa idea. Lakini kosa namba 9 pia ukosefu wa makeup artist. Kama ukifuatilia vizuri video yani wewe fungua hiyo video alafu fuatilia makeup ambazo amefanyiwa mwanadada Zuchu, utaweza kunielewa kitu ambacho nakiamini. Yani kuna sehemu kapakwa zile sijui ni lipstick sijui ni nini, lakini ukiangalia the way ambavyo amepakwa, ukiangalia amepakwa machoni, yani utajua ni Ebitoke vile. Kwa hiyo ifike wakati msanii mkubwa kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanapotaka kufanya video, waweze kumtafuta makeup artist mkali ambaye ataweza kuwaangalisha na kuweza kuwaweka katika muonekano ambao ni muonekano nadhifu na unakuwa unawavutia mashabiki wao. Lakini kosa namba 10 ni ukosefu wa designer. Tunafahamu Diamond Platnumz siku ambazo alikuwa anafanya kazi na Qboy Msafi, ni Diamond Platnumz alikuwa na shine na watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Diamond ndiye msanii ambaye anavaa kuliko msanii yoyote hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini baada ya Qboy Msafi kuwa ameondoka, in short Diamond Platnumz anavaa vitu vya ovyo, anavaa midosho, anavaa manguo makubwa ambayo hayana hata stara, japo yeye anadai kwamba ni unyama, lakini unyama sio kuvaa manguo makubwa. Wasanii kama Ommy Dimpoz wamekuwa wanavaa nguo safi, wanapendeza. Lakini pia ukiangalia wasanii kama Jux wanavaa nguo sio oversize wala sio nini, lakini nguo zinawatoa na wanaonekana wanyama. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa anavaa vitu vya ovyo sana na ni mtu ambaye hawezi kuwekwa kwenye upande wote wa fashion. Ni vitu ambavyo ni michosho in short. Lakini kipindi kile ambacho alikuwa ana designiwa na Martin Kadinda pamoja na Qboy Msafi, yule alikuwa ni Diamond ambaye ana shine, anaingia kwenye spotlight, anaweza kuonekana. Lakini this time around anavaa vitu vya ovyo. Why you got to know, I gotta know more words, lakini nategemea kwamba utaniponda kwenye comment section au utanisifia. Usisahau kufanya hivyo. Lakini pia by the way, tusikose kuisupport ngoma kali ya Diamond Platnumz. Tunajua kitu kizuri hakikosi makosa. Ni ngoma kali ambayo tunategemea kwamba itaweza kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Gana no more words, Baraka Kansia do thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.